Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ukubwa jiwe, huo ukubwa jiwe.
Sasa Handsome Boy lazima aseme kidogo. Mimi nawashukuru sana viongozi wetu hawa na hao waliopita kwamba wanaendeleza hili jambo. Nakupongeza sana mwenyekiti, hili jambo mnaliendeleza ni vizuri sana. Na ndio ukweli ulivyo, kama mimi ndio muasisi wa Simba Day, hiyo haiwezi kufutika hiyo. Nitasema hata ninakufa nitasema maneno haya. Na namuomba Mungu anipe afya njema, tarehe 8 tuwepo pale. Lakini wapongeze viongozi mwaka huu. Miaka miwili kidogo corona ilitukorofisha. Lakini mwaka huu tarehe 8 ile ile imerudi ile ile tarehe 8 mwezi wa 8. Nataka nisawazishe kidogo tu. Hii Simba Day imeanza tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Ukichukua 2009 mpaka 2019 ni miaka 10. Ukiongeza na 20 inakuwa 11. Ukiongeza na 21 inakuwa 12. Ukiongeza na 22 ya mwaka huu inakuwa Simba Day ya miaka 13. Huu ni mwaka wa 13. Hesabu wewe 2009 mpaka 2020 miaka mingapi? Miaka 13. Tuelewane hapo. Simba Day ya mwaka huu ni mwaka wa 13. 2009 2019 miaka 10. Ukiongeza 20 inakuwa 11. Ukiongeza 21 inakuwa 12. Ukiongeza 22 inakuwa 13.
Wamesemeka.
Hesabu za kizee hizo. Lakini niwapongeze mama yetu pale, Barbara Gonzalez.
Oyo.
Nilimuona kwenye TV anaongea sijui nchi gani, si huko, sijui.
Huko kwa watu huko.
Nikawa namtazama kama rais wa nchi gani?
Ah, hatari. Huko nimesikia kuna kuku wapi.
Naona pale Barbara Gonzalez ndio Simba Sports. Yanga hawana hiyo. Alafu jana wakati nakuja kuangalia uwanja hapo kidogo. Unajua uwanja kama huu sisi wazee labda tuje tuangalie angalie kidogo. Basi watu wakaribu. Sasa nilipofika pale nilikuja na mjukuu wangu wa miaka kama 11 hivi. Akaniambia babu, bunduki hiyo, mtu ana bunduki hiyo. Nikaanguka pale mimi na yeye kwenye maji. Sasa naangalia hivi kwenye bunduki simuoni. Nikamwambia vipi yuko wapi? Huyu anakuja huyu. Kucheki hivi naona jezi rangi fulani, mimi nikasema kuna picha hivi subiri pale. Kwa mwanangu, mjukuu wangu bwana. Bunduki yenyewe ndio ile. Lakini shaloa maji. Unajua bunduki inatisha. Lakini pia nichukue nafasi hii kuambia ni watangazaji nini, hasa wa mpira. Bakari Mpenja ni mtangazaji mzuri sana. Tunakwenda kucheza tarehe 13 Simba na Yanga. Simba wanaume, Yanga wanaume. Mnisikilize vizuri hapo. Bahati mbaya kuna timu fulani imesajili majina tofauti tofauti kidogo. Sasa usije ukakosea, ukasema Joyce anakwenda, Joyce anakwenda, Joyce anakwenda, anampa Aziza, Aziza, hawa Yanga Queen, sio Yanga Queen, Simba kawaida. Sasa mwenyekiti ungefurahi saa ngapi hawa? Haya bwana, asante sana.
We Yanga chekelea mimba, mtoto kaliwa na Simba.
Simba!
Yanga chekelea mimba, mtoto kaliwa na Simba. Yanga chekelea mimba. Oh, Yanga chekelea mimba. Yanga chekelea mimba, mtoto kaliwa na Simba. Yanga chekelea mimba. Haya matango matango. Huo mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Ah.
Simba!
Nguvu moja.
Tunakushukuru sana mzee wangu. Nataka niwaambie jambo moja. Nilisema ndani ya Simba, kwenye uongozi wa Simba, Tunapata mawazo na ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye viongozi wote waliopita, na ushahidi ni mzee Dalali. Kukiwa na jambo asubiri, atakupigia simu, atakufuata mpaka ilipo ofisi, kwa CEO, kwa nani, kwa yoyote ataenda kumfuata muda wote kuhakikisha tunapata mafanikio ya Simba. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri kwa viongozi wote waliopita. Hao wengine ambao wana mawazo tofauti ya kibaguzi hao tuwaache na mawazo yao, lakini viongozi wa kweli wa mpira tuko nao na wanatupa ushirikiano wa kutosha. Mzee Dalali wanasema uendelee kusema, lakini tuna ratiba. Hata hii niliyokupa ilikuwa ni ratiba yangu, lakini umesema hesabu moja ambayo umeisema kwamba mwaka huu ni wa 13, na mimi nakukumbusha wewe umesema hesabu za kizee, mimi nakupa hesabu za kisasa. Msimu hauhesabiwi kwa tarehe ya mwanzo wa mwaka, si nasema wa 14 kwa sababu msimu unachukua mwaka na mwaka mwingine. Asante sana Simba. Kwa hiyo ndio hesabu eh. Haya, tunashukuru sana, lakini kabla ya kumalizia niseme hivi, tunawashukuru sana wenzetu wa K4 Security ambao wamejitolea, hawana malipo, lakini mnaona jinsi walivyojipanga. Huko baadaye kuna jambo ambalo tutakuja kulisema, maanake mambo mengine tena mapema mno kusema yote hapa itakuwa tunamaliza, sio jamani? Sasa jamani, naomba radhi, tumetumia muda mrefu zaidi, lakini na mawingu kidogo yamekaa vibaya. Nikuite Ahmed Ali uje kuzungumza. Tunawashukuru wadau wengine wote ambao wameshirikiana na sisi. Niseme tu kwamba Simba itaendelea kuwa imara na lile wanalotegemea halitotokea. Imetokea fluke tu mwaka huu, basi na wao kidogo kama binadamu waweze kujipa nafasi ya furaha. Asante sana.
Shika ngana. Adesije babu. Andaa logo. Mimi nifunge hapa.